Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu za Ijue Nahjul Balagha, tukiangalia mafunzo na maneno mazuri ya kiongozi wetu na sahaba mkubwa na mwanafunzi mkubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anatuambia kwamba mwenye kuridhia matendo ya watu ni kama ameingia katika matendo hayo. Mwenye kuridhia vitendo vyenye kufanywa na gurupu la watu fulani, mtu huyo ni kama na yeye amefanya, ameshiriki katika matendo yale. Mwenye kuridhia matendo ya watu fulani, mtu huyo na yeye yumo katika matendo yale, atapata kama matendo yale mazuri, basi na yeye atapata malipo mazuri, na kama matendo yale mabaya, basi na yeye atapata malipo ya matendo yale mabaya. Kisha anasema, na kila mwenye kuingia katika batil, katika matendo mabaya, basi mtu huyo ana madhambi mawili, ana madhambi mara mbili. Kila mwenye kuingia katika matendo maovu, mtu huyo ana madhambi mawili, ana madhambi ya aina mbili. Dhambi ya kwanza ni ya kutenda lile kosa, lakini dhambi ya pili ni ya kuridhia lile kosa. Yaani kuridhia tu pia kuna malipo. Kwa hiyo mtu akiingia kwenye maasi anapata madhambi ya aina mbili. Kwanza madhambi ya kutenda, lakini vile vile anapata madhambi au malipo ya kuridhia yale makosa. Tunapoona watu wanafanya makosa, tunatakiwa tukemee, kwa sababu kunyamaza na kuridhia ni sawa sana kukubaliana na yale yaliyofanywa na watu wale. Tunapomwona mtu anakosea, sisi ni juu yetu kumkosoa, ni juu yetu kumwambia. Unaponyamaza kwamba wewe umeridhika na mtu yale anayoyafanya, kwa hiyo utapata madhambi na wewe utakuwa umeingia, umeshiriki yale yaliyofanywa na watu wale. Na ndio maana kuna kipengele cha kukataza maovu, kwamba ukinyamaza mtu anafanya makosa ukaacha kumkataza, basi na wewe umeshiriki katika makosa yale. Arradhi bifi'li qaumin kadakhili fihi ma'ahum. Sikiliza maneno haya, arradhi bifi'li qaumin kadakhili fihi ma'ahum, mwenye kuridhia matendo ya watu ni kama ameingia, ameshiriki katika matendo hayo. Wa ala kulli dakhili fi batilin ithmanin, na kila mwenye kuingia kwenye maovu atakuwa ana dhambi mbili, ana dhambi za aina mbili. Ithmu lamali bihi, madhambi ya kutenda, wa ismu ridha bihi, na madhambi ya kuridhia yale yaliyofanywa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.